Wanapata tabu sana na Simba yao ni huyu.
Wanateseka.
Sio kuteseka. Kwanza anaipenda Simba, alafu angetaka ipende Simba ya miaka 4 mfululizo, kuna kitu ambacho imeweka. Sawa? Kaja kuipenda Simba kipindi hichi wakati Simba tayari ishapoteza ubora. Sawa? Kwa hiyo mimi ninachomwambia kitu kimoja hivi.
Sio kweli.
Mpira una matokeo matatu. Kubali, kwa sababu sasa hivi ninaona alikuwa analialia na nambembeleza kidogo, tulia tulia mdogo wangu. Lakini yote kwa yote watu namba zimezungumza kati ya Mwarabu na Simba Sports Club. Klabu ya Simba jana waliingia kwenye mtego mmoja sana mdogo. Kocha wa Arabu alizungumza maneno mawili tu kwamba mimi na Simba tuko level moja. Huo ni mtego mbaya sana. Yaani Simba na Mwarabu ni vitu, yaani mbingu na ardhi. Kile kitendo manake kimewapa wachezaji wamevimba matumbo, kimewapa viongozi wamejua, kumbe huyu naruka naye tu. Kumbe ulikuwa ni mtego. Of course ukizungumzia ubora wa Mwarabu, ukizungumzia ubora wa Simba ni vitu viwili tofauti. Simba anataka apambane michezo yake, yani atumie mbinu zake kwa ajili ya kupata matokeo tu. Ile slogan yake kwa Mkapa atoki mtu iendelee pale pale. Lakini kile kitendo cha kuachia Mwarabu, kimwachie nyumbani, jua na ugenini pia unamwachia.
Nini ambacho kimewakwamisha ndugu zenu leo?
Niko tukua na mipango tu. Mipango ni kwenye benchi la ufundi, wachezaji pamoja na viongozi. Kitu ambacho kwa upande wetu sisi Young Africans, eneo hilo tushatokaga muda mrefu sana. Tushatoka eneo. Huwezi kwamba Yanga kama labda ikitokea amepoteza mchezo huwezi kumuona anamlalamikia mwamuzi, anamlalamikia mchezaji, anamlalamikia viongozi. Hamna. Tunajua ni sehemu ya mchezo kwa sababu mchezo una matokeo matatu: kushinda, kudraw na kufungwa. Umeelewa? Lakini yote kwa yote niwaambie tu kwamba mechi ambayo tulikuwa tunaicheza leo ilikuwa ni mpambano wa utangulizi, mpambano mkubwa kesho. Kama wewe ni mwandishi wa habari, kama wewe ni mwanahabari, kama wewe ni Mtanzania, njoo kesho uwanja wa Taifa uone burudani.
Tutakuja. Kwa hiki ambacho tumekiona, safari yao imeishia hapa ama wakapambane tena?
Mimi sio muongo wala mimi sio mnafiki tena mwezi mtukufu. Mimi niwaambie tu Simba safari yao ndio imeishia hapa. Kabisa ni kabisa ni. Safari ya Simba ndio imeishia hapa.
Hawatoboi.
Hawezi kutoboa kwa sababu ranking. Mimi niwaambie tu kwamba mimi na siri ya mkataba wao waliosaini Simba. Mkataba wao waliosaini Simba na viongozi wao ni mkataba wa robo finali. Yaani ukimuona Simba kaenda nusu finali juu labda sio viongozi hao wa Simba.
Karobo.
Yaani sio mwaka robo, mkataba waliosaini Simba ni mkataba wa robo finali tu. Huu ni mwaka ngapi? Kama sikosea wa tano wa sita.
Watano.
Mwaka wa tano robo finali, robo finali. Yanga akacheza kombe la shirikisho msimu uliopita. Kuna kitu kakionyesha brother, kapambana kafika mpaka finali. Bingwa wa kombe la shirikisho anafahamu ubora wa Yanga Africa kwa sababu kafungwa pale kwao, uwanja wao, wachezaji wao, viongozi wao, mashabiki wao, akala kidude pale kama unakumbuka.
Matokeo ya leo yamewapa motisha nyinyi kuelekea mechi yenu ya kesho.
Ya, ni kweli kwa sababu unavyoona mpinzani wako, mtani wako wa jadi amepoteza mchezo, kwa hiyo lazima uje na namba nyingine.
Kwa hiyo mmefurahi?
Mimi sijafurahi kwa sababu mimi ni Mtanzania. Mimi ninachojua kwamba mimi ni fokasi kwa ajili ya mechi ya kesho ili.
Huzunika.
Sio kuhuzunika, sio kuhuzunika. Matokeo ya mpira wa miguu ndio hivyo yalivyo, kwamba kuna mmoja atadrop, kuna mmoja atapanda. Kama yeye kadrop, mimi kesho nipambane nipande hili, na yeye hatafute njia gani ya kuniita jina kubwa, kwa sababu kila nikimwambia kwa sasa hivi umepoteza ubora ndugu yangu, hataki kuelewa. Yeye ana focus tu ubora wa miaka 4. Kwa mfano kama mashabiki hawa Simba hawa, ukimuuliza wewe na Mwarabu head to head ilikuwaje, akwambia kuna kikombe kipi hapa? Si tumetoka naye sare sare. Haya ni mashindano mapya, mashindano mapya huwa yanakuja na mbinu mpya. Sawa, Mwarabu Champions League hawezi kukuacha salama tena kwa kipindi hichi cha robo finali. Lazima utakula huku na kule. Na nimwambie mtani, shughuli yao ndio imeishia hapa. Si waombe wafungwe, ila najua shughuli yao imeishia hapa.
Sasa wewe Frenki, Frenki, mpira upo hivyo kwa sababu maajabu yametokea sio mara moja mara mbili.
Yeah. Yeah, mpira ndio.
Nahisi nishazaliwa na nipo na akili zangu timamu.
Unasubiri maajabu.
Subiri, subiri, subiri.
2000 na subiri, nishazaliwa na nina akili zangu.
Huyu mimi ni jirani yangu.
Subiri basi Frenki.
Wewe si jirani yangu?
Ndio.
Twende 50 50.
Subiri basi nikwambie. Na sio kwamba sina.
Unayo.
Najua unayo.
Sio kwamba sina.
50 50 twende.
Mimi ni Muislamu alafu hamso swalawati, alafu hivyo vitu vimekatazwa kidini.
Okay, okay. Okay. Okay, okay, okay.
Alafu nataka nikujibu sasa kiuandamizi.
Nda, sawa.
Mpira ulivyo usio, kwa sababu unaweza ukakupa matokeo tofauti. Wewe unaweza ukazungumza moja jumlisha moja ikaja mbili.
Ukumbuke mpira unadunda lakini sio kwenye maji.
Ni kweli ndio hicho ninachozungumza. Ukizungumza ukweli wa quality ya Al Ahly na Simba, unaweza ukazungumzia kiukweli kabisa kwamba ni timu mbili tofauti kiuwezo, kiuwekezana, kwa sababu subiri basi mimi naendelea.
Asante, umeishi. Shika mkono. Shika mkono kwanza.
Na mimi nitakuja kwako ujue. Al Ahly, angalia hata technical bench yake ilikuwa inataka kumaliza engo ya uwanja.
Wale wote wanahusika na timu. Maanake kwanza ajira ambayo imewapa watu.
Kwamba ubora tumetofautiana.
Subiri basi, ndo naongea. Simba tumeachwa na Al Ahly kwenye ubora na quality. Hiyo ni ukweli usiopingika. Mchezaji wa Al Ahly ambaye sisi pengine tunamtaka tukamchukua, pengine ni mtu ambaye hana uwezo wa subiri basi.
Naomba samahani nimuulize swali hapo hapo. Samahani kidogo. Kocha wa Mwarabu, kocha wa National Al Ahly katika interview yake akasema sisi na Simba ni level moja. Hiyo ni mtego au ni?
Kiukweli alivyozungumza, ukiangalia kwenye performance Simba tumekutana na Al Ahly kwenye miaka hivi ya karibuni karibia mara 4 na mara 5 mara 6. Tukiangalia sisi upinzani, yani hii ndo mara ya kwanza kanifunga nyumbani kwangu. Umeelewa? Kwa ukizungumzia Al Ahly tushakutana nao kwenye makundi ya asilimia kubwa. Hii ambayo tumedraw nayo ni Africa Football League kama ulivyosema kwamba ni michuano mipya. Hii ya leo ni CAF Champions League hatua ya quarter final ambayo tunazungumza miaka yote kwamba Al Ahly akifikaga eneo hili anabadilika. Al Ahly alihitaji nafasi moja ya kutuadhibu.
Sawa.
Simba tumetengeneza nafasi nyingi sana.
Mimi nataka nimuulize swali la mwisho tu.
Subiri basi.
Akinijibu mimi naondoka.
Kumalizia kwa ufupi, unahisi ni eneo gani limeumaliza mchezo wa leo? Limeuua kabisa mchezo wa leo?
Hatua sisi eneo la ushambuliaji. Ushambuliaji Saido kapata nafasi ambayo ilitakiwa tu utulivu dakika 0 atupeleke kati. Onana ndo kabisa nafasi ya mwisho alitakiwa atupeleke kati. Kuna ile ya Luis Miquissone goalkeeper kachukua. Kwa hiyo ukiangalia Simba ilitakiwa ishinde hata goli 3. Kwa hiyo lakini ubora wa Al Ahly umesababisha Simba kutuondoa hali ya kuwa tukiwa tumefungwa goli 1-0. Hiyo hatuwezi kukataa.
Ubora.
Leo pia beki zetu hazijaamka vizuri, kama Enoch Inonga Baka ni mtu ambaye alikuwa utulivu kakosa
Kwenye 10 unampa ngapi Enoch Inonga kiwango chake cha leo?
kama 6.5 hivi yes. Mimi siwezi kuwa mkweli.
Frenki, neno lako la mwisho kuhusiana na mchezo wenu wa kesho kwa ufupi tu.
Kwanza ni waombe mashabiki wa Yanga, hii ndio fursa yao ya kuonyesha thamani yao.
Yanga anakujaga uwanjani bwana.
Kesho tujae uwanjani kwa ajili ya kulipa kisasi, kwa sababu tayari tushapoteza mchezo.
Yanga anajaga.
Tukiwa kama Watanzania tushapoteza namba moja. Goli la mama kesho litapatikana, sio moja wala sio mawili, ni zaidi ya mengi, ili kuonyesha kwamba Watanzania tulikuwa tunatamani kufika nusu fainali kwa shangwe na vifijo kuliko.
Frank nikwambie, mama kasoma Cuba.
Naam. Kasema
Kasoma Cuba. Yaani kukwambia goli milioni 10.
kwamba goli la mama alipo.
Anajua kabisa. Yaani wewe unaweza kumfunga Mamelodi goli 5.
Mamelodi?
Goli 5.
Shida yangu mimi ushindi tu, shida yangu.
Ronwen Williams goalkeeper namba 1 barani Afrika, no doubt. Ukimtoa Mohamed El Shenawy, huyo ndo goalkeeper namba 1 barani Afrika.
Kwa hiyo kesho tutapata maadui wengi.
Fullback namba 2 Khuliso Mudau, mchezaji ambaye tunajua kabisa ni mchezaji mkubwa. Angalia Yanga kweli ana timu nzuri, hiyo haipingiki ndani ya pitch, lakini ukija kuangalia uwezo wa Mamelodi pia tumepewa wapinzani wagumu sana hatua hizi. Yaani lazima tuwe wa kweli.
Kweli?
Lakini kabla ya mechi mlikuwa msemi hivyo.
Lazima tuwe wa kweli. Lazima tuwe wa kweli, na hata huyu pia ndani ya moyo wake anaamini hicho kigololi cha Mamelodi kimetolewa chini ya meza.
Yaani kabla ya mechi alikuwa
Unasikia? Kwa lazima tukubali Mamelodi na Al Ahly. Hiyo ni mipango kwamba hawa wahuni kwa nini wamepeleka timu mbili barani Afrika, nchi pekee.
Kesho bwana ndo tunapata
Mimi naamini kwa Simba Sports, mimi naamini mechi bado haijaisha.
nini?
Tutaenda kufanya kitu. National Al Ahly ni timu bora, lakini Simba inaenda kutengeneza kitu kikubwa.
Kwanza ubora wa Simba bwana, kuna siku moja tulikuwa tunaenda Mwanza kama sikosei.
Shalulile.
Siku hiyo kuna hoteli fulani ziliisha, sisi tukaanza kutafuta sehemu za kulala, lakini kila kitendo cha kwenda lodge mbili tatu nikaanza kukuta majina ya Simba kila chumba. Nakuta hapa Mkude, sio Mkude, nakuta hapa nani? Kipindi hicho Mkude anacheza Simba.
Okay.
Kipindi hicho nakuta hapa Kibu Dennis, nakuta hapa Chama, nikajua shughuli hapa ndio ilikuishia.
Hatuwezi we.
Na niwaambie tu mashabiki wa Simba na wa Tanzania, shughuli ya Simba ndio imeishia uwanja wa Taifa hapa.
Inshallah, inshallah sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu kwamba